Habari za tupe kidogo hekima zako vijana, unaweza ukatuambia ni kwa nini wana hesitate, wanagoma goma kuoa?
Ni labda nijaribu tu kusummarize katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, vijana wengi wanachelewa kuoa kwa sababu ya mambo haya matatu. Moja, vijana wengi wanaingia katika ndoa zisizo rasmi kabla ya kuingia kwenye ndoa iliyo rasmi. Kwa zile ndoa zisizo rasmi ndizo zinazowachelewesha wasiingie kwenye ndoa iliyo rasmi. Unajua vijana wengi ukifanya utafiti, ukimwangalia unamwangalia kama kijana ambaye bado hajaoa, lakini kama kungekuwa na maabara za kuwapima vijana, ungekuta huyo kijana unayesema hajaoa, ungempitisha kwenye maabara kama zingekuwepo, ungekuja kugundua ana mitala. Sio kwamba hajaoa tu, lakini ana mitala ya wanawake zaidi ya 10, na wote anawahudumia na wote wanamhudumia. Ndio maana unakuta kuna vijana wengi hata maendeleo huyaoni. Anafanya kazi, analipwa mshahara mzuri, lakini hana kiwanja, hakuna maendeleo. Kumbe anateswa na hiyo mitala ambayo haiko rasmi.
Mchungaji, utulinde, utulinde.
Kwa sababu tunaposema mke tunamaanisha ni yule ambaye amekuwa rasmi, amejulikana kwao pande zote mbili, pana mshenga, pana namali, pana ndugu na jamaa wanajua huyo anaitwa mke. Lakini hawa wanawake ambao hawajulikani kwao, hawajulikani kwa nani, lakini ni wa kwake yeye mwenyewe, hayuko rasmi. Kwa sisi tunamshauri oa, anasema asubiri kwanza, kumbe alishaoa tayari mke ambaye sio rasmi. Siku hizi kama alivyosema mama Pastor, mabinti mpaka anaenda kwa kijana, anamfulia nguo, anampikia, anakaa siku mbili tatu hivi, halafu ukimuuliza anasema ni rafiki. Sasa unajiuliza huyo rafiki gani ambaye anaenda kulala mpaka huko, anafua, anapika? Sasa tofauti ya mke na rafiki sasa hivi imekuwa ni pointi ya pili ambayo inawafanya vijana wengi wachelewe, ni yale maneno ya kwenye vijiwe.
Ndio.
Kuna wale waliooa wanapoongea ugumu wa ndoa wanawakatisha tamaa hawa ambao bado. Ndio utasikia ndoa, ndoa shida, ndoa matatizo, ndoa kifungo, ndoa. Na vijana wanataka freedom kwamba akirudi usiku asihojiwe, akifanya hiki asihojiwe. Sasa anapoambiwa kwamba ukiingia kwenye ndoa unaingia kwenye kibano, kuna mtu atakuwa anakufuatilia, kuna mtu atakuwa anakagua simu yako, kuna mtu atakuwa anakagua mapato yako, kuna mtu atakuwa na... Kwa hiyo anafika mahali anaona, kumbe ndoa ni hivyo, basi ngoja kwanza nisubiri kidogo. Kwa hiyo hiyo nayo inawatisha wengi, wanafika mahali wanaamua ngoja nivute kidogo, kwa sababu ya maneno ya vijiweni ya kukatisha tamaa kwamba ndoa ni shida, ndoa ni tabu, sijui ndoa ni nini, maisha yatakuwa magumu. Lakini kumbe wanasahau kuna watu ambao Mungu amewawekea maisha ya baraka watakapooa. Kwa hiyo unapochelewa kuoa unachelewa baraka zako, maana yawezekana mke unayeoa ndio ambaye Mungu amempa ufunguo wa baraka katika maisha yako. Kwa hiyo hii nayo inawachelewesha. Pointi nyingine ni kuna vijana wengi wana matarajio makubwa, yani wao ni watu wanaofikiria vitu vya viwango vya juu. Kwa hiyo anataka harusi yake ije iwe ya mfano, iwe ya tofauti, iwe ya nini, aoe akiwa na haka na hiki. Ndo kama anasahau kwamba kama nilivyosema kwamba wengine mafanikio yao yatakuja baada ya kuoa. Sasa yeye anawaza harusi yangu ije iwe kubwa, sijui nataka ndoa iwe na hivi, nioe nikiwa na gari, nioe nikiwa na nyumba. Sasa unapotaka ufanikiwe kwanza ndio uoe, kumbe yawezekana wewe mafanikio yatakuja baada ya kuoa. Wakati anaongea rais juzi hapo, mpaka nikatamani kwamba kuna nchi moja ilitunga sheria kwamba wanaume wakifika umri fulani kama hajaoa akamatwe. Tungekuwa na kasheria hako katungwe kasheria kabisa kwamba mwanaume akifika umri wa miaka 30 hujaoa uende polisi ukatoe maelezo, kama kuna tatizo wajue, kuliko tukawaacha wakaendelea kufanya uharibifu kwa mabinti. Wameharibu mabinti kweli, wamewaharibu mabinti kisaikolojia. Mabinti wengi wamekuwa kama vichaa kwa sababu huyu anamwahidi anamwacha, yule anamwahidi anamwacha, wanawachezea. Kwa hiyo mimi ningeomba ushauri wangu kwa vijana ambao mmefika mahali mmekuwa mkiumiza hisia za mabinti, hebu rudini, tubu, Mungu awasamehe. Msiogope kuingia kwenye ndoa. Yaani kabla ya hapo mjue kabisa kwamba unapoogopa kuingia kwenye ndoa ndio unaingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu tayari sasa una rundo la wasichana wengi ambao unapaswa kuwahudumia kuliko ungechagua mmoja ukae naye muendeleze maisha. Hayo maisha ya kuna huyu na yule na yule, hayo sio maisha na huwezi kufika mbali. Kwa hiyo mimi naomba tu watu wamrudie Mungu, watubu, na hao watu ambao wamechumbiana.
Niwaambie kabisa kwamba jitunze.